Haki Mungu, wewe ndio ulinipatia hii talent. Mbona unaruhusu nateseka hivi? Yaani sasa hata nikiingia online nitapata tu watu wengine wananitukana.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, what's trending kwenye mitandao ya kijamii will leave you in shock. Na ni demu wa Facebook ambaye ana trend pale baada ya kushare video kwenye ukurasa wake wa social media akijiuliza maswali, mbona apitie yale ambayo amekuwa akiyapitia kwa sababu ya talent ya kwake, na lina mbele na kucaption hii video yake na kusema hivi, saa zingine ni ngumu but God is in control.
Yaani sasa hata nikiingia online nitapata tu watu wengine wananitukana.
Hata kanaringanga na si karembo.
Aka tunakapea tu miezi 3 kataisha.
Wadau, inaonekana demu wa Facebook ameamua ku break silence for the first time on what has been happening to her that has left her die-hard fans in great shock, na mahaters ambao wamekuwa wakimtroll eti kanajifanyanga na si karembo.
Ringanga na si karembo.
Aka tunakapea tu miezi 3 kataisha.
Sijaipenda haka kasichana.
Wadau na wadakuzi, demu wa Facebook alienda mbele na kuwashow mafans wa kwake kwamba this kit is for entertainment and education purposes, just content. Lakini ukiangalia kiundani kuna kaukweli fulani kwamba Demu FB anaongelelea what has been happening kwa maisha ya kwake na jinsi ambavyo mitandao imekuwa ikimwongelelea vinegative towards her lifestyle, fashion, beauty na wale ambao amekuwa akihang out pia, na pia wengine wamekuwa wakimwongelelea vibaya about gari ambalo alizawadiwa na Oga Obinna mwaka uliopita. Wadau na wadakuzi, the video which Demu wa Facebook shared speaks volume of what she has been going through this year, pale ambapo anadokeza kwamba amekuwa akiangalia watu wamekuwa wakimwongelelea vibaya hadi kwenye mitandao hapumui. Watu wamekuwa wakispeculate lots of things about Demu FB kwa mitandao na kusema maneno ambayo si mazuri ya kuumiza roho ya Demu FB. Kama hivi tu like a week ago, kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Diana Ross alienda mbele na kumchimba Demu wa Facebook vibaya sana, na pia ikapelekea mafans wa Demu wa Facebook kuweza kumripishia Demu FB na kumwataka huyu mwanadada. Alienda mbele na kuweza kusema kwamba Demu wa Facebook hajui kuvaa, kitu ambacho kiliweza kuuma mafans wa Demu FB. Imagine kama kitu kama hicho kinauma mafans wa Demu FB, kitamuumaje Demu FB? Haya maneno yanaweza kusababisha mtu kuwa depressed. Na hii video ambayo Demu wa Facebook aliweza kuishia pale kwenye mitandao ya kijamii iliweza kupokelewa with mixed reactions kutoka kwa mafans wa kwake ambao walikuwa naye kusema Sara na Njeko alisema, lakini sasa wewe una act kama real hadi nikahuzunika. Na kuna huyu pia anaitwa Grace Wambele Njiani alisema this is happening to someone right now, may God see you through if you are in this situation. Kuna huyu anaitwa Esther Shito, karibu nilie nikakumbuka ni acting, but kuna watu wako kwa hiyo hali saa hii, Mungu tukumbuke. Na kuna huyu pia anaitwa Nyalo Sanya Margaret alisema this is now what we call true content, the reality most people are facing out here, but they will be faking smiles and lifestyles out here. I had someone say yesterday that the people going through the worst are the haters in social media. They attack people because they are wondering why they are suffering and yet others are prospering. People who are doing great don't have time for negativity. But let me encourage you that situation that pulls us to the corner are the triggers we need to make us work harder.
In fact, as for me, I jump out of bed each morning with energy because I won't give my haters the certification that I am a loser. Never. And another one who goes by the name Wilkista Atieno commented, may God see us through. Hey, dear God, remember all the breadwinners. Sometimes ni ngumu but tunajikaza. Na kuna huyu anaitwa Queen Leisure alisema hizo shida ufatana mpaka wajiuliza kwani umemove in na shida we. Ezi Nafs akasema lazima tusalimiwe kwa heshima na wale waliotudharau. My dear, mimi ni mmoja wao. Mary Rihanda, it's a skit but I have shed a tear. It's tough but here people are going through a lot. And lastly, kuna huyu anaitwa Gertrude Mwenga alisema be strong enough baby girl, na ukumbuke Mungu every time, he is the key. Guys, what's your comments about this?